Si kigezo gani ambacho huwa kinatumika? Yaani napata ukakasi unapotajwa kwamba huyu ni dereva bodaboda, kuna kitu mtu ambacho kinamjia kichwani, ni vitu ambavyo watu hawajavizoea. Kwa mfano, ukija mikoani unakutana na dereva bodaboda ni mtu ambaye amevaa makoti mengi alafu machafu. Ama ukienda kwa mfano, kuna madereva bodaboda wale wanajiita machiziboti wenyewe. Kwanza anakaa upande, alafu anavaa pensi, yuko na ndala, alafu singeli zinapigwa mwanzo mwisho. Yaani kuna kale tu ka utaratibu kwa bodaboda wanao, kitu ambacho kuna baadhi ya sehemu wanaenda hawaaminiki.
Unajua ukitoka Njombe labda mfano, ukitoka Njombe uelekee hata jirani tu, kwa mfano tukianzia hapa mkoani Njombe, nenda Makambako hapo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kutoka hapa Njombe mjini nenda Makambako. Ukienda pale utakuta utaratibu tofauti kuanzia namna ambavyo wana behave, wanavyopokea wateja wao, kunakuwa na tofauti na wa hapa Njombe. Lakini kuna namna pia ukitoka kutoka mkoa mmoja kuelekea mkoa mwingine, ukifika pale utaambiwa, hata kama usipoambiwa, kuna namna utaiona bodaboda jinsi walivyo. Mimi natolea mfano, nimeenda Dodoma.
Mm.
Kwanza aina za pikipiki ni tofauti kabisa na nyingi zilizopo huku. Lakini pia jinsi ambavyo wanampokea mteja ni tofauti na jinsi ilivyo huku.
Mhm.
Kila sehemu ina utambulisho wake. Sasa linapokuja swala ambalo tumelisikia katika mchezo wa radio leo, la namna ambavyo Bahati amegusia pale kwamba mbona mchafu umenyoa, kuna namna fulani umenyoa ya kihuni, chini umevaa suruali ambayo imechanika, mlegezeo na vitu kama hivyo.
Mm.
Sisi wateja ipiana ukitoka hapo nje au ukitaka bodaboda, naamini kama hauna haraka au hujaiona bodaboda moja, basi kuna bodaboda ambayo wewe unamhitaji, unazingatia namna ambavyo anaongea, inawezekana namna
Mm. Lugha yake, muonekano wake pia. Kuna bodaboda mwingine unaweza kwa vile ambavyo kajiweka ama haiba yake vile alivyo, unaweza ukamwagiza hata kwa mfano, watu wengi sana unakuta na bodaboda wake mmoja tu huyo, ama mtu fulani anao kadhaa nao waamini kwamba nimesahau kitu nyumbani, kampeleka labda mteja wake ofisini ama dukani, nimesahau kitu nyumbani. Unajua kwa vile unavyoonekana naweza nikakupatia funguo, nenda kafungue kafanye 1 2 3 ndani kanichukulie, then niletee mimi niko ofisini. Sasa kwa vile ambavyo vijana wanajiweka, unajua kijana unatakiwa kujiweka kwenye namna ambayo vile unavyoonekana, vile ambavyo unafanya na kuwa ni mtaji wako. Cha kwanza uaminifu pia. Kuna mtu katoa business card kashangaa kweli. Yaani bodaboda ama dereva bajaji anakupatia business card. Unaweza ukafanya hivyo, wanaita kuongeza thamani kwenye kile ambacho unakifanya.
Yuko smart.
Kwa hivyo kijana, kwenye hili sasa ambacho tunajifunza, kijana, haijalishi uko wapi, ongeza thamani kwenye kile ambacho unakifanya. Kwa mfano, nikupe mfano, yuko kijana mwingine pengine yeye ni dereva bajaji wa kawaida tu. Kwenye bajaji yake ukiingia kaweka marashi mle ndani, kuna nukia safi kabisa, bajaji yake safi muda wote.
Muziki.
Lakini inaweza isiwe dereva bajaji ama dereva bodaboda, vile ambavyo unaonekana, vile ambavyo unafanya, ongeza thamani kwenye kile ambacho unakifanya. Kuna mwingine anauza karanga, lakini karanga ile anavyoiuza kaipa thamani pia, yani tofauti na yule mwingine ambaye atafika, wewe unategemea kwamba anakugawia mkononi, yani mara kakupukuchulia, yani namna ambavyo unaonekana. Kijana ni mtaji vile ambavyo unaonekana bwana.
Yeah. Kwa hiyo swala hapo unakuja kuona ni namna gani ambavyo wakati mwingine unaweza kawa vijana wamekaa kijiweni wanaona huyu jamaa atakuwa anatupiga juju, mbona kila siku anachukuliwa fulani, mbona anachukuliwa fulani, kwa nini wanamng'ang'ania mtu fulani?
Mm. Mm. Na wana utaratibu kwamba tunakaa foleni, lakini wanashangaa kwamba mbona sisi tuko foleni, lakini inapotokea nakuja mteja anasema siendi na wewe, naenda na huyu. Yaani ninyi mtabishana kwamba foleni yake haijafika, lakini unasema na mimi nimefika hapa ili nimfuate mtu fulani.
Yeah. Kwa hiyo kuna namna fulani ya kubadilika. Mimi sizungumzii bodaboda labda tuseme Tanzania nzima. Nazungumzia kila sehemu na ndio maana nimetofautisha kidogo.
Mm.
Ukienda sehemu fulani, mimi natolea mfano sehemu ambayo nimeikuta Dodoma, bwana bodaboda ni wasafi sana. Yaani unamkuta yuko smart, amepiga raba yake kali na anafanya kazi.
Mm.
Atakuita, atakufuata. Kwa hiyo ukizungumzia sehemu labda inawezekana ni sehemu nyingi sana Tanzania, bodaboda hawajipendi wengi wao.
Mm.
Wanapenda, atakwambia kwa sababu mimi nazunguka sana, unajua uchafu ni kawaida. Na asubuhi ukimwangalia mtu unaona ana vumbi kichwani, unajiuliza huyu ina maana alilala hivyo hivyo.
Mm. Unajua hata ile ya kwamba gereji ndio unatakiwa kuwa mtu mchafu. Kuna gereji nimefika, yani nakutana na mafundi wasafi.
Hawa wanafanya kazi ama namna gani? Ambacho naweza kuzungumza kwa sababu hii ni kwa faida pia ya vijana, si tu bodaboda ama madereva wa bajaji, ni kwa kijana yoyote popote pale ambapo upo, vile ambavyo unaonekana, vile ambavyo unajiweka, umevaa nguo pengine ambayo ukitazama, kwa sababu kwenye jamii ambazo tunatoka mavazi ya mtu pia yanaweza yakampa mtu uaminifu. Yaani umefika umepiga mlegezo anaita, alafu unafika kwenye ofisi ambayo ni corporate na unahitaji ajira kutoka kwao. Sasa huyu tunamwagiza wapi? Ama unafika pale vile ambavyo unaonekana, maneno ambayo unayazungumza, lugha pia. Kuna watu nawakosesha michongo lugha pia.
Ambazo wanatumia.
Unatumia maneno ya kihuni, yani unashindwa kujua hapa niko na nani, hapa niko na nani. Kwa nadhani vijana tuichukue hii pia.
Sehemu nyingine ambayo tumeiona ni kwenye malezi bora kwa vijana, ushiriki wa baba katika hayo malezi. Ni namna gani mzazi, kabla tujahusianisha kidogo kutoka kwenye mchezo wa radio, kama uliwahi kupata nafasi ya kuzungumza na baba masuala ya kawaida tu, yani katika ukuaji wako ilikuwa namna gani?
Mimi wakati kwenye kuwa yangu, vile ambavyo baba anazungumza na mimi, nilipata nafasi pia, japo si kwa ukubwa sana, lakini kile ambacho nilikuwa nikikaa naye anakufundisha ni kwamba kama mwanaume unatakiwa kuwa vipi, kama mwanaume unatakiwa kuishi vipi. Mimi nilipata bahati ya kuwa na wadogo wa kike. Kwa nakwambia inapotokea uko wewe wa kiume na wadogo zako wa kike na dada zako, aonekane wa kiume ni nani, wa kike ni nani. Kwenye mazingira kama hayo unatakiwa kuwapenda, yani wewe ndo unatakiwa kuwalinda na vitu kama hivyo. Unatakiwa usioneshe pia tabia mbaya kwa wadogo zako wa kike. Yani bora hata mimi baba yako ndo nikajua, lakini usiruhusu kamwe dada zako wadogo zako wakajua udhaifu wako wewe. Unajua ndivyo ambavyo tunakuzwa. Mara chache sana kukutana na mzazi ambaye anakuambia kwamba, kwa sababu huwa tunafundishwa namna ya kuwa mwanaume. Mwanaume hutakiwi kufanya kazi moja mbili tatu, kitu ambacho pia si kitu kizuri ukifika kwenye utu uzima. Mwanaume unatakiwa kuonesha uhodari, ukakamavu, hutakiwi kulia, na ndio ambacho sasa mwisho wa siku ukubwani wanaume wengi unakutana na msongo wa mawazo, kwa sababu cha kwake ni cha kwake.
Unakufa haraka.
Yani ili uwe mwanaume unatakiwa kubaki na cha kwako pia. Lakini tukihusianisha na kile ambacho kiko kwenye mchezo pia, baba ana nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kijana anakaa kwenye mstari, kijana anakuwa na maadili na vitu kama hivyo.
Nimependa sana Baba Tunu amekuwa nje ya kwamba Baba Lea, yes, ndo bado amekula msimamo wa kumuozesha binti yake na amelewa. Wakati huo Baba Tunu anamwelekeza, bwana, wewe ni kichwa cha familia. Nimependa yani alichokizungumza kile kwamba wewe ni kichwa cha familia. Kwa hiyo inapotokea kwamba hata ukarudi nyumbani unamwambia mtoto wako na anaona kabisa hii sio sahihi, atafanya kwa sababu anakuheshimu, atafanya kwa sababu wewe ni baba. Kwa hiyo kwa nini sasa tunasema baba ni kichwa cha familia? Hiki ndicho ambacho yeye anatakiwa kuwa mjuzi na mpita njia ambazo ziko bora zaidi. Lakini haikuishia hapo tu, tumeona Baba Kiju anakuja kulalamika kwa wenzie kwamba mwanangu, kijana wangu kafeli, ambaye ni Kiju, amefeli mtihani na sasa hivi yuko anajihusisha na masuala ya kubeti, anazunguka huko na nini. Baba Tunu kasimama tena kwenye mstari ule ule wa kuendelea kumshawishi, anaweza kumsaidia hata kuzungumza naye na kumfanya akafanya ujasiriamali, yani maisha hayajaishia hapo kama ambavyo yeye alikuwa anafanya. Kwa hiyo akina baba hapa tunakuja kupata somo kwamba akina baba, ninyi ndio watu ambao tusiishie tu kusema kwamba ninyi ni kichwa cha familia afu ikawa ni tupu. Unachokisema, unachokizungumza, unachokifanya kinakuwa na impact kubwa sana katika malezi ya vijana.
E bwana, Vestina, tumalize na hili la mwisho kuhusiana na umuhimu wa vijana kwenda kucheki afya. Tumekuuliza pia kwamba vipi huwa una utaratibu wa kucheki afya yako mara kwa mara ama ni mpaka ushtukizwe bwana, si ndivyo? Tumeona kile ambacho kimetokea humu ni Lea, si ndivyo?
Naam.
Kaenda kucheki afya yake na kaambiwa maendeleo yake, na kizuri zaidi ni kwamba ikiwa utabainika uko na maambukizi ya VVU ama maambukizi ya virusi vya ukimwi, ukitumia dawa kwa usahihi na kwa kufuata ushauri ambao utakuwa umepewa na mtoa huduma, huwa inapelekea Nini maambukizi kuto ama virusi kuto kuonekana kwenye kipimo. Si kwamba unakuwa hauna kabisa, lakini maambukizi ama virusi vinakuwa havionekani kabisa kwenye kipimo, kitu ambacho inakuwa ni faida kwako pia, lakini haimaanishi inakuwa ni mwisho wa kutumia dawa pia, kama ambavyo Lea kauliza, kwa hivyo nimepona, akaambiwa hapana bwana.
Hilo ni suala la msingi. Unajua kuna wakati inatokea ukiwasikiliza hata madaktari wanakuambia kuna namna fulani mtu akishaanza kutumia dawa anaweza akajisahau, asije kuangalia hata maendeleo yake yakoje, anaweza asiende kuchukua dawa. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza bado una nafasi ya kuendelea kuishi, kufubaza makali hayo wakati unaendelea kurudi. Hata kama umeshaijua hali yako, bado unahitaji kurudi kuendelea kuichunguza afya yako.
Tulikuuliza vipi una utaratibu wa kwenda kucheki afya yako mara kwa mara ama ni mpaka usukumwe ama utokee msukumo fulani. Yuko mwingine kakutana na tukio huko ana bwana, ile siku nadhani haikuwa sawa ile. Natakiwa nikacheki. Si mara zote unatakiwa ukutane na hali kama hiyo. Tulikuuliza hivyo. Yuko mdau hapa anasema ni muhimu kupima afya na kujua hali tulionayo kwa sababu utatimiza malengo kwa wakati. Hata mimi nimepima HIV juzi. Hongera sana. Naitwa Lukulaso kutoka Nundu, si ndivyo? Lakini Wabushi Official Mtumba wa Joshoni mashineni zamani anasema zamani nilikuwa naogopa kucheki afya, ila kwa sasa naenda kupima kile ninaposhauriwa na mtoa huduma wakati wa kuchukua majibu. Bwana, shukrani sana kwa kuwa na sisi Ongea Radio Show tunakamilisha hivyo. Vestina, unataka kumaliza jambo kuhusiana na ndugu zetu bodaboda ama unaona kama bado hujawaacha?
Yeah. Baya bodaboda swala la msingi ni mimi nasema hata ikiwa ni masuala ya usafi, tunarudi tu nyuma tu kwamba kujitambua. Kama anajitambua, hata lugha ambayo anaitumia itakuwa ni nzuri, muonekano wake kuanzia mwili, mavazi pamoja na kila kitu, na kufuata sheria za barabarani. Tumesikia kwenye mchezo kuna wengine wanakimbiza sana bodaboda na hasa vijana ukiangalia. Kwa hiyo umeshafundishwa, umeingia barabarani, uko na chombo cha moto, unatakiwa kuzingatia kila kitu kuanzia akili yako, mwili pamoja na sheria zote za barabarani.
Bwana, wewe kijana ambaye umepata elimu hii leo bwana, ongea. Tunapokaa na vijana wenzetu kijiweni, tuongee mambo kama haya ya kujenga, si ndivyo?
Naam.
Na ndio maana hapa tunakwambia kwamba kijana jithamini. Unajithamini vipi bwana? Hakikisha unatuliza mihemko, kwa sababu kama kijana mihemko kawaida ama inatokea mara nyingi. Sasa wewe jithamini, chagua kutuliza mihemko, chagua kupima VVU, na kila mara unaposhiriki ngono hakikisha unatumia kinga.
Usikose kusikiliza kipindi hiki cha Ongea msimu wa pili kila siku ya Alhamisi muda kama huu, na marudio pia. Kama utakuwa umekosa unatamani kusikiliza kwa undani zaidi, basi jiunge nasi pale Jumamosi kuanzia saa 6:30 mpaka saa 7 kamili mchana.
Unaweza kufuatilia mchezo huu kupitia Facebook, TikTok, lakini pale Instagram pamoja na Audiomack kwa kuandika Ongea Radio Show. Lakini YouTube unaweza kucheki pia vipindi kadhaa vilivyopita. Huenda ulipitwa na sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, na leo hii tuko sehemu ya nne, na huenda unatamani kuisikiliza tena sehemu ya nne ya mchezo huu wa Ongea. Ingia YouTube, andika Ongea Radio Program. Bana Vestina, kitu ambacho mimi naendelea kukumbusha siku zote, kijana jithamini, tuliza mihemko, pima VVU, tumia kinga.
Tumia kinga.
Ama kuna jingine tena la kuongeza hapa?
Ya maisha.
Bodaboda leo tunawaacha, si ndivyo? Pamoja na madereva bajaji wameipata taarifa yao.
Tulikuwa nao.
Sote ni vijana bana. Mimi naitwa Piana Suleiman.
Vestina John.